Abdulhalim Humud Kihimbwa na gongwa gongwa ule mpira na Andrew Chamungo alijaribu kuingia katika eneo la, weka mpira ule! Jafari Kibaya alizunguka zunguka pale katika eneo la hatari akafanikiwa kutumbukiza ule mpira ndani kimia. 1-0 Mtibwa Sugar 1, Polisi Tanzania 0. Dakika ya 56 ulirushwa ule mpira, akazunguka piga chenga maridadi katika eneo la 18 lile, akamwacha ameweka mikono chini Baraka Majogoro, kijana alitokea Lipuli, hakuweza kuona, ukawekwa mpira ule upande wa kulia mwa mlinda lango Mohamed Yusuf. Kibwana Shomari, kijana aliyepandishwa kutoka timu ya vijana, ule mpira unapenya penya ule namna gani ule unakwenda kule, gonga mwamba ule mpira, nyaka maridadi, ingia ndani ya nyavu, anasemaje? Goal! Anakataa. Mwanzo alisema weka mpira ule, baadaye anasema weka mpira chini. Sio goli. Anasemaje mwamuzi? Ni kama amekuwa na mawazo mara mbili mbili hivi mwamuzi Abdalla Mwinyi mkuu. Mpira uligongwa hivi ukadunda chini, Dickson Daudi akaugonga, ukagongwa kichwa, gonga mwamba juu, ukaingia nyavuni kwa Dickson Daudi. Ule mpira kaushika, baadaye kagongwa na Sixtus Sabilo, ukaingia ndani ya nyavu. Ulizunguka zunguka ule mpira, mawasiliano yakawa ni hafifu, ukagongwa mpira mlingoti, watu wakaingia ndani ya nyavu, mpira ukarudi, akajaribu kuushika ule mpira akagonga Sixtus Sabilo, naambiwa mpira alikuwa ameshaushika, kwa hiyo sio goli. Fat Kihimbwa wake Rifat Hesa yule Ismail Muhesa kielekea kuwa bata kambele. Kihimbwa Isa Rashid weka mpira juu kule, weka 2-0. Abdulkarim Humud anaandika goli la pili kwa Mtibwa Sugar na goli la pili kwake msimu huu. 2-0 Mtibwa Sugar wako mbele. Isa Rashid baba ubaya weka mpira beki kona, angalia, akawa mwepesi, alikuwa amesimama sehemu nzuri. Abdulhalim Humud weka mpira ndani ya kimia. 2-0 Mtibwa Sugar wako mbele.